Ebana, siku za hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi sana kati ya Diamond Platnumz, Aliyah na Zuchu. Wengi wakasema za kwamba wakatoa zile za chini ya kwamba Diamond alizaa na Aliyah. Tunafahamu ya kwamba Aliyah aliwahi kuwa mtangazaji wa kituo cha Wasafi, lakini pia ni miongoni mwa wanadada ambao waliweza kutoka na Diamond Platnumz. Sasa baada ya zengo hili kuanza, watu wakakumbushia ya kwamba huyu mtoto ambaye Aliyah anamlea ni kwamba ni wa Diamond Platnumz. Turudi nyuma kidogo, tunafahamu kuna kipindi Aliyah hakuonekana kazini pale kwenye kipindi cha Refresh, na taarifa zikatoka ya kwamba Aliyah ameenda kulea ujauzito wake. Sasa baada ya kujifungua Aliyah aliweza kurudi, lakini kuna mambo yakaingiliana, Aliyah akaweza kuacha kazi katika media ya Wasafi. Sasa kuna mambo yalikuwa yakiendelea siku za hivi karibuni, watu wakidai ya kwamba Aliyah yule mtoto amezaa na Diamond Platnumz, na pia watu wakasema ya kwamba Diamond amefunga ndoa ya siri na Aliyah, na kitu ambacho Zuchu paka muda huu hajaweza kukifahamu. Na hapo kati kulikuwa na sinto fahamu nyingi kati ya Zuchu pamoja na Aliyah, kulionekana wawili hao kutumiana maneno ya vijembe vya hapa na pale. Finally mambo yakaisha. Sasa hivi karibuni watu wakaanza kuzoa mgogoro ya kudai kwamba yule mtoto wa Aliyah amezaa na Diamond Platnumz, na kitu ambacho ameenda mbali ya kwamba Aliyah amefunga ndoa ya asili na Aliyah kutokana na ukaribu wa hivi karibuni ambao Aliyah aliweza kuwa nao pamoja na mama yake mzazi na Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia Bibie Sandra. Lakini ukiachana na Aliyah kuwa karibu na Bibie Sandra, pia yeye Aliyah alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Esma Platnumz ambaye ni dada yake asilia kabisa wa damu na Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia Esma Platnumz. Sasa finally Juma Lokole yeye kwa upande wake ameenda kutoa taarifa kwamba hizi taarifa sio za kweli. Aliyah yule mtoto amezaa na mwanaume mwingine, na Aliyah paka mdau na mahusiano yake na hawasiliani kabisa na Diamond Platnumz kwa kipindi kirefu sana, licha ya Aliyah kuwa na ule ukaribu na mama yake mzazi na Diamond, Bibi Sandra, na dada yake na Diamond Platnumz, Bibi Esma Platnumz. Okay, hapo Juma Lokole ameenda kukata ule mzizi wa fitna. Hii ni kwa mara ya pili Juma Lokole anaweza kutoa zile siri ambazo zimeweza kujificha. Hii safari ameweza kusema ya kwamba yeye Diamond Platnumz pamoja na Aliyah hawajaweza kupata mtoto. Aliyah yule mtoto amezaa na mtu mwingine. Sawa, hapo kwenye upande wa comment unaweza kuweka comment yako kuhusiana na hichi ambacho Juma Lokole ameweza kukisema ya kwamba Aliyah na Diamond hawakuweza kuzaa na yule mtoto Aliyah ni wa mtu mwingine, amezaa na mtu tofauti kabisa na si Diamond Platnumz. Weka comment yako. Mimi naitwa Mswati, mpaka pale baadaye. Bye bye.